Sauti. Ndivyo nimewambia wainjilisti wenzangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Iko hivyo sasa. Hakuna kulalisha. Watu hawezi kuwa na pesa huku. Alafu like kwanza wewe make sure hiyo TV. Umesikia? Wewe si ndio ulikuwa unatuambia ni rafiki yako anaishi hapa. Make sure. Ukipata kitu yoyote yenye iko na pesa, enda nayo.
Pia matenje usiache.
Ukipata simu, enda nayo.
Mambo vula.
Pita nayo. Sisi nayo tutaact kama sisi tumekuja. Na tafadhali wainjilisti msilalishe.
Usishtuke. Wewe Pastor Amos unajua vile tunataka.
We. Amen. Ashonto lobana senta.
Ah, eh.
Nikuongea in tongues. Hakuna waste time. Twendeni mbio mbio.
Sisi tuingia na kuomba afu tunaita maombi. Si unaona?
We good. Rudi hapa. Ni sawa. Haleluya.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa
Haujui.
Unajua watu ni tofauti.
Eh, mm,
Unaona kwanza mtu wa hii atakangi kuchonga kwanza.
eh, eh.
Unaona atakangi. Anaonanga hiyo ni kuharibu time.
Haleluya.
Oh, nini inaendelea huku kwani?
Hakuna wa kufanana na Bwana.
Ni nini?
Hawa wametoka wapi?
Kuna wageni hapa.
Kwani siku hizi injili inaletwa mpaka kwa maplot?
Hakuna wa kufanana na Yesu. Haya. Habari zenu?
Mzuri mzuri.
Amen.
Yes.
Haleluya. Haleluya.
Yes.
Habari zenu?
Bwana asifiwe.
Habari zenu?
Asifiwe.
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Asifiwe aje.
Kwa majina naitwa Pastor Amos.
Boss.
Haleluya.
Haleluya.
Tumeokoka, tunafurahia sana.
Yes.
Kila mtu ajitambulishe.
Boss.
Haleluya.
Hai.
Haleluya.
Kwa majina mimi naitwa Pastor John. Hey,
Haleluya.
nampenda Yesu, nimeokoka.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Kiana.
Ndio maana ninasema Roho ananinenea. Ananiambia kwa hii ploti kuna mambo yatakuwa ikiendelea vizuri.
Ndiyo bana Pastor.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hii ploti kuna watu wamekuwa wakisumbuana na mabibi zao.
Na pastor ananionyesha
Ah, ana bibi, si ndio?
Sana sana huyu.
ana bibi.
Hiyo ni kweli.
Naonyesha umefugiwa nyoka ndio maana huwezi oa.
Ni kweli. Hasira ambayo uko nayo ukiingia katika kwa Yesu, hiyo hasira inatoka, unabaki na furaha.
Amen. Amen.
Semeni haleluya.
Amen.
Semeni haleluya.
Amen.
Mtakubali tuombe. Niambia, utabuy V8 nikikuombea. Utanunua V8 iko kwa njia,
Na si kitambo, kesho
Ya.
haiko mbali. Hii mwezi itaisha,
Aya.
itaisha.
Aya.
Na nikikosa?
utapata V8 wewe na wewe. Haleluya.
Amen.
Kazi atapata na utapata kazi.
Utanunua shamba, utanunua shamba na kazi utapata.
Bariki wazee, bariki Mungu Baba, huyu kaka Mungu Baba akaweze kuwa namba one. Huu pia ndugu mwingine na akapate kazi. Na Mungu
Katika jina la Yesu, maroho ya kurudi nyuma, maroho ya kukosa nyota, nyota zetu zimepotea. Siku ya leo tunairejesha, tunairejesha kwenu nyota ya ndoa, nyota ya kazi, nyota yote pokeeni siku ya leo, tunawarejeshea, tunawarejeshea,
ndio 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 ndio
Enda pale.
tunawarejeshea.
ndio.
Mpokee na mshike imani na muombe, manake hii mlimwengu umejawa na giza na kuna mtu ataka kuona mkisonga.
Washa stima.
Nyinyi mni wa baraka, hakuna mtu atakayebarikia mabaya. Mfalme mwema atawa na nyinyi kila wakati, mahali popote mnaenda mkakubalike. Maroho ya kutumwa na maroho ya kujileta tunaisambaratisha. Tunasema nyinyi wa nyota na nyinyi wa baraka, kwamba mtakuwa na siku njema za kesho. Tarabayanda na roho ananiambia ya kwamba kuna jambo jipya anaenda kutenda katika maisha yenu. Kuna jambo jipya na ushuhuda anatenda kwa ajili ya maisha yenu. Siku ya leo mimi nawaambia na ninawaombea nikiwaambia kwamba mshikilie imani, mshikilie imani, maanake naona iko mahali, maanake ninaona shamba na kampuni iko mahali, maanake ninaona kesho njema na familia njema. Wewe mkuwe na imani, mkuwe na imani, mmuite Mungu, mzidi kumwita Mungu. Baba saya, barikiwe sana.
Mubarikiwe. Haleluya. Kaeni chini,
Baba sata.
Kaji roho
Oh sata.
kaeni chini.
nimekuonyesha.
Roho wa Baba ananena.
Roho dhambi zote mmekemea.
Oh
Dhambi zote zitakemea.
Oh,
Mungu alituonyesha mtapata
Mungu
oh,
kampuni, mtakuwa wakubwa, mtakuwa na pesa. Tunaonyeshwa Mungu, mtapata hata tutaki kusema, mtakuwa na mali mingi.
oh yes.
Ndio pastor, ndio Pastor John.
mali mtakuwa nayo.
Mali itakuwa mingi,
Ndio baba.
Kuna ukweli.
lakini mtii sauti ya Mungu na mfuate njia za Mungu.
Eh, ndio hiyo baba.
Umiliki wa mbingu unafuata kufuata kanuni za Mungu,
Ndio hiyo.
Za Mungu.
za Mungu.
Haleluya.
Commandment 10 za Mungu ukae nazo mikononi mwako, uweke maombi mbele.
Watu wa sadaka. Watu wa sadaka.
Watoe sadaka, watoe sadaka.
Rababa satarabayani.
Sadaka.
Watu wa sadaka.
Oh, sitaraba.
Toa baba, toa ndugu, toa baba, toa ulicho nacho.
Ele
Bwana Bwana,
Sina. Sina.
Waambie.
toa ndugu.
Yes.
Mimi nashukuru kwa maombi.
Amen.
Ni kweli.
Nimefeel hata nimebarikiwa.
Songa songa hivi tusikie hiyo maneno vizuri.
Wacha tusikie ushuhuda hapa.
Ni kweli.
Lakini sadaka muhimu, sadaka.
Sadaka muhimu.
Yes.
Mimi nashukuru kwa maombi yenu.
Ndio.
Hata nimesikia nimekuwa kiumbe kipya.
Ndio. Haleluya.
Haleluya.
Nimesikia nimekuwa kiumbe kipya.
Haleluya.
Haleluya.
Na kwa sasa saa hii venye niliwaambia nilikuwa natamani kuacha pombe.
Ndio hiyo.
Ile pesa nilikuwa nayo kidogo, ndio nilikuwa nimenunua kale kanuti. Na nilikuwa nimekunywa na hao
Tunakemea hiyo pepo
Tunakemea
wenzangu. So sadaka, naomba wakati mwingine mkirudi, angalau nitakuwa na kitu nitaweza kupata.
katika jina la Yesu.
Kanisa hili liko wapi?
Kanisa yetu iko roundabout ile ya pale juu chini.
Mm-hmm.
Ukikaribia hapo kuna posta kubwa pale.
Yes.
Utaona hiyo kanisa yetu.
Yes.
mapasta watatu
Haleluya. Imeandikwa Pasta Watatu Church.
Yes.
evangelist.
Ibada ya kuanzia saa 1 hadi saa 8.
Yes.
Tunawakaribisha pale roundabout ya juu chini.
Chini, Roundabout ya juu chini.
Mtaona kanisa. Haleluya.
Mhm.
Haleluya.
Haleluya.
Umetembea Nairobi kweli? Hujui roundabout ya juu chini?
Aje. Sijajua,
Utaijua, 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 utaijua.
naijua.
Hiyo roundabout kama ni ile.
Ya juu chini.
Ya juu chini.
Utapata hapo kanisa kubwa imeandikwa ya Pasta Watatu.
Mahali kuna ile flyover hapo juu.
Haleluya.
Kwa flyover.
Hapo chini. Turn your right.
Hapo chini ya hiyo flyover.
Turn your right.
Hapo.
Ama ukifika hapo uliza kanisa yenyewe, utaambiwa ile ndio kanisa ya nyota. Huyo huwezi potea.
Hiyo. Ukifika hapo kwa roundabout, turn right.
Oh.
Yes.
Rabasa.
Ukienda right kidogo, turn left.
Yes.
Tuko hapo.
Wow.
Haleluya.
Mbarikiwe,
Sawa.
Kuja.
mbarikiwe sana.
Mbarikiwe.
Tumeshukuru.
Hata mkitoka baada
Tutakuja.
Barikiwa sana.
hata sisi mkikataa kutoa
Asante.
Oh.
sadaka, sisi si wale mapasta wanataka sadaka.
Hey.
Nawakemea,
Sisi tumekemea mapepo na
Tunaamini Mungu.
naamini Mungu na tuenda.
tumeenda sisi.
Asante.
Asante.
Abarikiwe sana.
Tumeshukuru sana.
Mbarikiwe. Yule mwenye ako na koti ndiye ameniweka box.
Naomba, naomba unasikia roho inatoka.
Bado home.
Unasikia roho inatoka hii.
Mm.
A few moments later.
Toa ndugu, toa dada. Hao mapasta wameongeza maneno. Hii simu ni ya nani tena? Huku kulikaa aje? Kwa nini imefanyika? Si niacha laptop hapa. TV.
Ozoli pala sisi. Sheila. Hele mone pala kwi.
We chairman. Huku kwangu nakaaje? Si nimeacha lapi hapa na vitu zingine. Hakuna kitu.
Kwani nani amechukua?
Kwani nani ameingia huku na tumekuwa tu hapa saa hii?
Unasema nini baba?
Kwani hii plot tumeanza wizi? Nimeacha vitu zangu hapa. Laptop, TV hakuna. Napata hii simu hapa. Sasa sijui simu imekuja aje hapa.
Nini imeenda?
Hiyo simu sio yako.
Hii simu sio yangu.
Nini
Hata simu yangu ilikuwa hapa hakuna.
Sasa tu track na hii.
Tutataka aje?
We unasema ni nini haiko?
TV, si unajua TV ilikuwa hapa. Haya, kuna hiyo nini yangu ya kamera ilikuwa hapa kwa kitanda. Hiyo kamfuko kangu yenye naekanga kamera, kale ka blue.
Ai.
TV na remote hakuna na mpaka nini? Na lapi.
Na hatujatoka nje.
Haijatoka?
Na imeenda wapi?
Ama ni hao wenye wametudanganya hapa. Wakati tulikuwa tunaombewa juu imeenda hapa.
Na si wakiomba walikuwa pale tu.
Na huyo pastor na venye anaomba hivyo.
We, unajua hii ni town.
Ni wakora hao.
Sasa tutafanya aje? Ndio vitu zangu hakuna. We, hao wasee wajaenda mbali.
Umesema hii simu ndio
Tuwafuate.
Hebu tuangalie hapa nje. Tuangalie.
Hebu tuende.
Tuangalie.
Twende, twende, twende.